Naam, karibuni sana katika mwendelezo wetu wa episode namba 5. Naam, lakini usisahau kusubscribe, like na kushare. Tunaendelea na sababu za aina tatu za matatizo ya hedhi. Ukitaka kujua dalili na aina tatu za matatizo ya hedhi na dalili zake, gusa hapa. Hapo ukifungua tu video unakutana na link hapo inakupeleka kwenye episode namba 2 ambayo imeelezea nini dalili za aina za matatizo ya hedhi. Naam, sasa tunapokuwa tunaangalia aina ya tatu ya matatizo ya hedhi tulisema inaitwa abnormal uterine bleeding. Abnormal uterine bleeding. Sasa sababu ambazo zinapelekea abnormal uterine bleeding. Naam, kwanza kabisa tunasema mwanamke anapokuwa ana vimbe ambazo zinaitwa polyps. Polyps ni vimbe ambazo zina kawaida ya kuwa ndefu hivi, zinakuwa na vikonyo. Kama ilikuwa kule juu kwenye mji wa mimba kule, inaweza ikashuka mpaka kwenye shingo ya kizazi. Kwa hiyo polyps ni vimbe zina kawaida hiyo. Kwa hiyo kama mwanamke alikuwa na vimbe hizo zinaitwa polyps, ziko ndani kwenye mfuko wa uzazi, kwenye uterus, inakuwa sababu ya kupata abnormal uterine bleeding, manake hedhi yake inatoka bila mpangilio maalum, au inatoka nyingi sana, au inakuwa inatoka mabonge mabonge, au unakuta mwingine miezi miwili mitatu anakuwa anaziona tu mfululizo bila kukata, ndio abnormal uterine bleeding. Na lakini vile vile mwanamke kama alikuwa na vimbe, kama alikuwa na fibroids au alikuwa na ovarian cyst, vile vimbe nyama na vimbe maji ambazo zinatokea kwenye viwanda vya mayai na zile ambazo vimbe nyama fibroids ambazo zinatokea kwenye mji wa mimba, kama ulikuwa nazo hizo ukakaa nazo kwa muda mrefu mpaka zikabadilika zikatengeneza zikawa kansa sasa, manake zikawa malignant tumor. Ukiwa na vimbe ambazo umekaa nazo kwa muda mrefu zikabadilika zikawa kansa, inakuwa sababu nyingine ya kupata tatizo hili aina hii ya tatu ambayo inaitwa abnormal uterine bleeding. Lakini vile vile mwanamke kama alikuwa na changamoto tunasema mwanamke huyu pia kama alikuwa, unajua wengine kama wametumia kwa muda mrefu zile njia za uzazi wa mpango zina kawaida ya kuwavurugia ule utaratibu wao wa kawaida wa kuzalisha zile homoni. Kwa hiyo kama homoni zako pia zimevurugika kwa kiasi kikubwa, na hiko ndio kinakuwaga chanzo kikubwa cha kutengeneza na zile vimbe. Kwa hiyo pia kama homoni zilivurugika kwa kiasi kikubwa, inakuwa sababu ya kupata tatizo hili ambalo linaitwa abnormal uterine bleeding, ambayo ndio aina ya tatu ya matatizo ya hedhi. Usisahau kusubscribe ndugu yangu na kulike na kushare, lakini comment hapo chini kama una swali lolote, lakini chukua namba tuwasiliane kama una tatizo lolote. Tunapatikana Mafinga Iringa, pamoja na Chalinze Pwani. Karibuni sana. Sisi tunatibu matatizo yote SUGU. Ukiwa na tatizo la kisukari, kisukari kinatibia vizuri kabisa. Naam, kwa sababu tunatumia dawa za asili, manake ni dawa ambazo ni mimea tiba, hazina kemikali yoyote, na tunazitengeneza wenyewe hapa hapa Tanzania, na tuna zaidi ya miaka 10 ndugu yangu. Naam, kwa hiyo wale ambao wako karibu na vituo vyetu vya Mafinga Iringa tunawakaribisha, lakini wale ambao wako mbali usijali, kokote ulipo tuwasiliane, mimi nitaongea na wewe, nitajiridhisha tatizo lako, utapatiwa tiba. Karibu sana.